Siku hizi kaka.
Ah, salama, naambia brother.
Mimi niko vizuri. Mimi niko vizuri kuliko jana.
Karibu, karibu.
Sasa bwana, mimi natoka Fingerprint Bank.
Yes.
Ehe, kwenye kitengo cha mikopo.
Karibu. Pana matunda na pana maembe hapa, pana vitunguu, pana karoti, pana tangawizi. Ulikuwa unataka nikuhudumie nini brother?
Ah, unadhani kuna kwamba nataka nini?
Karibu. Eh,
Sikiliza, hivi wewe utaishi kimaskini mpaka lini? Kwani wewe huoni wenzio kwamba wameshatoboa, wameshafika hatua kubwa sana kimaisha?
Ndio hivyo kaka, tunapambana kama mnavyoona.
Ah, ah, uko sio mwanaume tukujikakamue kiasi hicho.
Eh.
Sikiliza, wenzako waliotoboa, nakupa siri ya maisha.
Ndio baba.
Wenzio wanaenda benki wanachukua mkopo.
Kweli?
Sikiliza, kwa ajili ya kuboost biashara zao.
Eh. Mm.
Hiyo ndio siri ya mafanikio. Chukua mkopo.
Sasa sikiliza.
Ehe.
Kwenye mikopo hapo. Sasa brother, ninaomba kwanza nije tuongelee hapo hapo nje. Tuongelee hapo nje maana kama ni jambo la mkopo ni jambo la msingi, sawa?
Sawa.
Tuje tuongelee hapo hapo nje.
Sawa. Sawa.
Ngoja nini?
Hai. Hai.
Nimekuita hapa ili tuongee vizuri. Umeniambia unajihusisha na masuala ya mkopo.
Fingerprint Bank wenzako wameshatajirika mpaka leo unachelewa nini?
Yaani nini ambacho kinafanya mimi nitajirike kutoka kwenye Fingerprint Bank?
Unaongezewa fedha.
Mm.
Zile fedha ukishapewa, unaenda unaongeza mali kwenye duka lako lile lililochoka.
Eh. Eh. Eh.
Mkaa wenyewe umeshabunguliwa. Boost biashara yako. Sasa unataka maelezo gani mengine?
Hiyo Fingerprint inatoa huduma kama za TASAF au za nini?
Kama benki zote unazifahamu wewe.
Kwamba wanakupa au Eh.
Tunakuhudumia kama unavyohudumiwa na benki nyingine.
Mnatoa mikopo.
Hey. Mbona kitu kigumu?
Ah, mimi sio kitu, nataka nielewe vizuri. Maana nyinyi hamkaweki. Huyu juzi mmekuja mmeandika pale kwa Mgwede kwamba hii nyumba ni mali ya benki ya Fingerprint. Mlikujaga hivi tena kipindi kile mlikuja na vidada. Vidada fulani vimevaa vizuri tukajua wastaarabu kama malaika, kumbe mna tabia chafu kabisa. Mnakuja nyumba hii ni mali ya benki ya Fingerprint. Mali yenu hii mlijenga, mnajua msingi mmetumia mawe mangapi hii nyumba?
Nilichogundua kinachokuwa wewe ni fikra.
Nini? Fikra gani?
Fikra sababu. Sikiliza.
Nini?
Wenzako wameshatajirika kwa sababu wameongezewa fedha.
Nisikilize.
Achana na hao wadada.
Achana na kuongeza nani. Kwanza mimi sijakuomba uje unishawishi nipate mkopo. Umekuja mwenyewe. Sasa fanya hivi, kwa sababu ya shida shida zenu, nataka muandike. Utaandika kwenye ukuta, sawa? Unaandika benki ya Fingerprint inaomba msaada wa mimi nije nikope ili mpate zabuni kutoka kwangu, mpate faida kutoka kwangu, ili baadaye mnapokuja kuandika hayo maneno ya kwamba hii nyumba ni mali ya benki, watu wao walishaona mwanzoni kwamba mlikuja nyinyi kama benki kuomba msaada kwangu, alafu baadaye mnakuja kufanyaje? Kunanilia nyumba, kukuuza nyumba. Maana nyinyi mnakuwaga hamuelewi, kipindi mnakuja mnajifanya mnadai, mnadai sana.
Sasa
Eh.
huko ni sana kununua gazeti la Nipashe jioni.
Kwa hiyo nataka kusemaje?
Utakufa na umaskini wako.
Ah, hey. Uje uandike hapa, pumbavu kweli. Andika benki inataka itajirikie kwangu. Sio eti mnisaidie mkopo, msaidie mkopo wapi wakati nataka nyumba yako. Yaani wasione nyumba umejenga nyumba nzuri, wanaanza kusema nani mkopo alafu walete nani za haraka haraka, waje walete mrejesho la haraka haraka, waje wanyang'anye nyumba yangu. Pumbavu zao. Na ole wako